Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Karibu kwetu kanda ya Ziwa baba, karibu Mwanza.
Ūseba ūmo batogilwe banhū ba Dar es Salaam munhwani, twakukaribisha karibu nū Mwanza ng'wenūmu.
Ushoga unaua breki za hewa chafu na kupitiliza moja kwa moja bila ridhaa yako. Ushoga unaua breki za hewa chafu. Mnaijua hewa chafu? Ile ya uani kule chooni. Hewa chafu inayotoka kwako huku. Hapa kila mtu anazo hizo breki. Kila mtu anazo. Ambazo ni Mungu mwenyewe aliziumba. Kama hakuna gari Japani anatengeneza afu anasahau kuweka breki. Mwisho kuna gari imetengenezwa na haina breki? Hamna. Hawezi kusahau. Mungu alipomuumba mwanadamu alimwekea na breki. Unakuja kabisa unauona ndo huo unakaribia. Na uko ibadani. Uko kwenye semi na binti jitambue, unaanzaje kuuachia humo? Kwa hiyo kuna breki ziko ndani. Ukija we mwenyewe una adjust breki, zinaanzia kichwani, zinaenda zinatumwa, zinaenda zina control kule, naambia wewe rudi, rudi, rudi. Muda wako bado. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu na umeamua kuweka breki. Una uwezo huo. Una uwezo wa kuamua kuachia au kuzuia. Na kuna mwingine anaweza kaamua kabisa kuachia kwa style tu. Kama vile anajinyosha hivi. Kumbe ndo gia hiyo. Aona bwana huu hawezi kutulia mpaka baadaye. Huu mimi nauachia. Lakini tunazo break. Ushoga, ukianza kufanyiwa vitendo vya kushoga, uwe mwanamke au mwanaume. Mwanaume yeyote anayeingiliwa kinyume na maumbile, mwanamke yeyote anayeingiliwa kinyume na maumbile, anaua breki za huko. Breki zitakatika. Kwa hiyo breki hizo zikikatika, maana yake ni kwamba lile box ambalo ndo huwa linaachia hizo hewa linakuwa tu liko wazi. Tofauti na sasa hivi limefungwa, linafunguka kupitia mishipa ya fahamu ambayo ni wewe mwenyewe una control. Ndio maana mtu ambaye ni shoga, ukitaka ujue yule pale yule shoga, dondosha kalamu hivi, mwambie niokotee, mwambie ainame hivi aokote. Utakimbia, utafikiri ni mabomu ya Afghanistani au ni yale ya balozi wa Marekani. Yaani kitendo cha kwenda chini kashaachia huku mara 7. Hamna breki. Awe ni mwanamke awe mwanaume. Unaona jinsi ambavyo unajaribia maisha yako mwenyewe kwa mambo ya kipuuzi. 9 8. Ushoga unaweza kuua breki za haja kubwa. Ushoga unaweza kuua breki za haja kubwa na kujikuta ikitoka bila ridhaa yako. Hii sasa ndo kali. Bora na ile ya nani ya nini ile? Ya wachafu. Maki wachafu watu wataishia tu kunungunika, jamani, jamani nani huyu ambaye jamani amekula miharage gani jamani hiyo? Watu watalalamika tu, inaishia hapo. Lakini haja kubwa Haja kubwa. Haja kubwa nani atakaye kulalamikia? Yaani sio kulalamikiwa tu. Unaachiwa eneo zima. Kama umekaa na majirani, majirani wote wanahama. Na kwa bahati mbaya sasa hivi unajua breki zinapofanya kazi maana yake ni kwamba una uwezo wa kucontrol. Taarifa inakuja kwamba bwana, chakula kishasagwa, kinachopelekwa kwenye damu kimeenda, kinachokwenda kichwani kimeenda, lakini kuna uchafu tumeukusanya, unatakiwa utoke. Kwa hiyo vipi tuutoe? Unaulizwa wewe hapo, tuutoe? Alafu wewe ndio unasema sasa niko kwenye seminar. Tutatoa baadaye nikirudi nyumbani. Kwa hiyo unarudishwa. Na ukitoka tu kwenye semina umeingia kwenye daladala, inarudi tena taarifa tena. Bwana, si ushatoka kwenye semina. Shakusanya, tumekusanyia, tumewekea getini hapo. Tuutoe? Unaambia sasa kwenye daladala mpaka nifike nyumbani. Unaweza ukatoka hapa na haja, umeshikwa na haja mpaka Magu, mpaka Sengerema, mpaka Buseresere. Inakuja unarudisha gia nyuma. Inakuja unarudisha gia. Unaenda nao mpaka Buseresere kule. Ndio unaenda unaachilia kule, lakini umetoka nayo Mwanza. Kwa sababu breki zinafanya kazi. Ushoga, kuingiliwa kinyume na maumbile kunaweza kuua breki za haja kubwa. Kajikuta tu umekaa kwenye daladala, huna hili wala hili. Watu wanasikia tu harufu. Jamani, mama nani nani mtoto jamani hujampebea hata nani? Na unaangalia kwenye daladala hamna hata mtoto. Watu wanaanza kutafuta harufu inatokea wapi? Nzi wanaelekea wapi? Wanaona ni hapo. Hata kujieleza unajielezaje? Daladala inasimamishwa, unashushwa. Kama ndo unaenda mkoani, basi linasimamishwa. Kila mtu atakutukana, wakukutukana maneno yake, utatukanwa. Ndio huo umepatana na mume wako au na mke wako au na utoto. Aibu. 9, ushoga unaziba milija ya sehemu za kiume kwa kujazwa uchafu unaotoka sehemu kupitia, unaotoka kupitia huko kinyume na maumbile. Hii hasa kwa wanaume, na hasa wale wanaume ambao wao ndo wanawafanyia wengine ushoga. Kila mara wanapofanya ule ushoga kule kwa mazingira ambayo Mungu aliyaumba, hakuyaumbia hicho kitendo. Na kwa taarifa yako, kama ulikuwa hujui, hata ujisafishe vipi, kuna uchafu ambao huwezi kuufikia kwa mkono. Hauwezi kufikia kwa mkono wala kwa kidole. Huwezi. Huwezi. Kwa hata ukijisaidia ukajisafisha na maji kabisa, kaingiza na kidole na mkono, ukakwangua kila mahali, ukasema pamesafishika, huo ni wa sebleni ndio unaofikia. Lakini huko wa chumbani ambako wewe hufikii. Ndio maana madaktari wakitaka kuusafisha wanaingiza bomba, ndio linaenda linavuka pale mkono unaishia. Ndio maana ndugu zetu wakitaka kuzika hawakuziki hivi hivi mpaka waukamue utoke. Ndio wanaamini kwamba usiende mbinguni. Wanaamini usiende peponi na kinyesi, utakamuliwa. Maiti zao huwa zinakamuliwa mpaka uliobakia kule nyuma wote utoke. Ndio wanasema marehemu sasa aingie mbinguni msafi. Kwa hiyo unapofanya kile kitendo kinaziba ile milija. Kuna mwanaume niliwahi kutana naye, alikuwa hawezi hata kwenda haja ndogo. Hawezi kwenda haja ndogo, hawezi kufanya nini. Anasikia maumivu makali makali makali. Makali, haja inakuja haitoki. Mirija yote ishaziba. Mpaka mwili ukaanza kubadilika rangi. Mke wake anamuuliza kwani ni nini? Mimi itakuwa nimelogwa tu, watu bwana wananiambia, watu wanalomba, watu wanalomba, mimi nimelogwa. Hujalogwa.
Ushoga. Mpaka alipokwenda kwa wataalamu akamwambia, wewe unakufa. Speak the truth. Unafanyaga ushoga? Anaangalia angalia kaka sema. Yalipomzidi, ndio. Haya, peleka operation. Unaziba mirija. 10 na ya mwisho. Ushoga na usagaji ni dhambi. Ushoga na usagaji ni dhambi. Warumi 1 mstari wa 26 hadi ule wa 27. Warumi 1:26 hadi 27. Maandiko yanasema hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili. Wanaume nao vivyo hivyo wakaacha matumizi ya mke ya asili, wakawaamkia wakawakiana tamaa. Wanaume wakiyatenda yasiyopasa, wakapata nafsini mwao malipo ya uovu wao yaliyo haki. Kuna malipo ya uovu. Fanya ufanyalo, mwisho wa siku kuna malipo ya uovu. Ukibadilisha matumizi ya viungo vyako, kuna malipo ya uovu.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.